Mambo vipi? Natumai mahali popote kule ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mazee, shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, upload another video, unakuwa among us the first people. Kwani hii channel mi huzungumza kuhusu mambo na kuchapana kuni, mambo na mapenzi, ndoa, mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Ukiona hawa wanawake, kuna wale ambao yani wako extreme sweet. Kuna wale ambao wanajua game pale kwa bed, na kuna wale wenye wamejiachilia tu, ingawaje wamebarikiwa na mwili na ni watamu, ni ile tu hawaja realize kuwa wako na utamu, ni ile wamejiachilia tu because maybe wana feel wako beautiful, wako attractive, so wamejiachilia, wanawacha mwanaume ujitume. Ukishafika pale unapata kumbe ni vitu ghasia tu, takataka. Mazee, kama we ni mwanadada na unanitazama, haijalishi urembo wako unakaa vipi, haijalishi figa yako inakaa vipi, mazee, usipokuwa active pale kwa bed, utawachanishwa tu hapo. Unapata jamaa amekuacha we dem mrembo na ameenda kuoa ule dem ambaye una consider kama ung'ang'o, dem ambaye hana sura. Ni kwa sababu huyo dem has spend most of the time kwa beauty yake, ana spend most of the time kujaribu kushikilia yule mwanaume ambaye anakutana naye. Yaani dem anakuwa ko creative pale kwa bed, hajali utamuona na urembo ama yeye anakuwa creative, anashughulika sana na ile kitu ambayo itaweza kumweka mwanaume on her side always. Lakini wewe unashughulika na ile kitu ambayo inamuattract tu mwanaume, lakini sio ati itamweka mwanaume kukua on your side all the time. Wanawake ambao ninazungumzia, mwanamke wa kwanza ni yule mwanamke ambaye ni mrefu, mrefu mwembamba. Huyo mwanamke ako na kei kubwa, na si wote. Usinipate vibaya ama usinielewe vibaya alafu ukaanza kukasirika bure, ukaanza kuniattack pale kwa comment section. Sio wote ambao wako hivyo, lakini majority of them kei zao ni kubwa. Mwanamke wa pili ni yule mwanamke ambaye hips zake ni pana, yani zimeenda hivi, eh? Si ati ni kubwa, ni pana. Nadhani unaelewa nikisema pana. Huyo mwanamke nuke yake ni kubwa. Kuna wale wanawake ambao hips zao ni pana alafu mapaja yameshikana. Huyo mwanamke kei yake imebana, iko sawa, imeshikana. Lakini sasa yule ambaye ninazungumzia hips zake ni pana, alafu pale katikati ya mapaja kuna nafasi ile, akisimama hata ashikanishe mapaja aje, unaona straight to the other side. Huyo mwanamke kei yake ni kubwa. Mwanamke wa tatu ni yule mwanamke ambaye vile nimesema ako na nafasi pale kwa mapaja. Anaweza kuwa hana hizo hips, anaweza kuwa ni mrefu ama ni mfupi, lakini ako na nafasi pale kwa mapaja. Huyo mwanamke kei yake ni kubwa, ni kirefu, kina chake ni kirefu, na uwezekano wa mwanamke kama huyo kei yake kukauka ni haraka sana, kwa sababu ile kei huvuta yani inavuruta ile baridi sana kwa sana. Mwanamke kama huyo anafaa kukua, kujiweka na ile joto. Lakini sijasema wote. Kuna yule ambaye unaweza gusa hivi, yani kuna yule ambaye unaweza ingia hivi ukasikia ah, huyu mwanamke ni mtamu. Alafu advantage ya mwanamke ambaye kei yake ama mapaja yake pale katikati yamewachana, huyo mwanamke kuingia pale katikati, ukiingiza kuni unahisi imeingia hadi mwisho. Na huyo mwanamke anakuwa ako mtamu kama ni yule ambaye anajitambua na anajua design za kucheza pale kwa bed, anajua kupeana ile nunu. Kuna wale ambao wako tu, mtu amebarikiwa na vitu tamutamu, lakini hatumii ile utamu wenye ako nao bwana. Mpaka unaanza kujiuliza maswali. Mwanamke wa nne ni yule ambaye ana hizi lips zake. Hizi lips zake kuna zile zenye zinakaa kubwa, kuna zile zenye zinakaa ndogo. So lips za mwanamke zinaashiria kei yake. Kama lips zake ni pana, basi zile lips za nunu ni pana. Kama lips zake ni ndogo, basi zile lips za nunu zake ni ndogo. Lakini kuna yule mwanamke ambaye mdomo wake ni mkubwa. Mdomo wake ni mkubwa. Huyo mwanamke kei yake ni kubwa. Lakini si wote, wako tofauti. Lakini majority ni kubwa. Alafu mwanamke wa mwisho ni yule mwenye ako na nafasi hapa kwa nyonyo. Mwanamke hata ashikanishe nyonyo vipi, ile nyonyo haziwezi zikashikana. Kuna nafasi kubwa sana hapa kwa kifua, nafasi kubwa sana. Huyo mwanamke kei yake ni kubwa. Sijasema wote. Kuna yule ambaye anaweza kuwa kuna nafasi hapa, lakini kei yake ni tamu na inabana, lakini inaweza kuwa ni kubwa na anajua vile anaifinya. Ndio wewe mwanaume hata siku moja hautawahi hisi kuwa ile nunu ni kubwa. My brother, ukikutana na wanawake wa aina hiyo, wewe jipange mapema. Usiende pale ukaanza kutoa vishasha vyako ama ukaanza kulalamika na tayari nishakuambia. Kama ni wewe ni yule mmoja wale wa ku criticize most of my videos, I'm sorry, lakini ukweli ni kwamba jifunze mambo mawili matatu kutokana na hii video, sababu utajipata mahali utakumbuka hii video na utaregret sana because haukutilia maanani mambo ambayo nilikuambia ama mambo ambayo ulisikia. See you in my next video and don't forget to subscribe.